Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa Vijijini nichukue fursa hii kumshukuru sana meneja wa kampuni ya Qwihaya ambayo inafanya uzalishaji wa nguzo katika mkoa wetu wa Iringa, wilaya ya Mufindi. Kimsingi tulipopata na majanga ya mafuriko alikuwa mtu wa kwanza pia kutuunga mkono kwa watu wa Iringa DC. Lakini leo hii katika janga hili la corona pia ametoa vitu vya kupambana na ugonjwa huu wa corona kwa ajili ya mkoa mzima wa Iringa, ambapo wilaya yetu ya Iringa DC au ya Iringa vijijini ipo ndani ya mkoa wa Iringa. Kwa mimi nimshukuru sana na niseme wadau wengine wangeendelea kuiga moyo huu wa Qwihaya Enterprises. Kwa hiyo tuseme tu hatuna namna ya kumlipa, lakini Mungu ndo anajua nini ambacho anakifanya Qwihaya Enterprises, na nimtakie kila la heri katika majukumu yake, na serikali iendelee kumuunga mkono katika shughuli zake hizi za uzalishaji wa nguzo za umeme. Rais kwa ajenda yake ya kukuza kuwa na Tanzania ya viwanda ni wakati mwafaka ambao mimi nampongeza na namshukuru, na ndio maana tunayapata haya matunda ya kina Qwihaya Enterprises kwa maana ya kusapoti maendeleo na pia kusapoti masuala ya kijamii katika mikoa yetu kama hii ya Iringa. Lakini la pili, niendelee kuiomba sasa serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, pale ambapo wawekezaji wetu kama hawa wenyeji wanapopata vikwazo, basi iwe sehemu ya kuona ni kwa namna gani zinaweza kutatuliwa kwa haraka, maana tunaweza tukajikuta sasa tuna wakina Qwihaya zaidi ya maelfu ndani ya nchi yetu. Kwa mimi nichukue fursa hii kumsemea pia Qwihaya kwamba tunaomba ushirikiano ambao upo kwenye serikali ukawe bora zaidi, tofauti na ambavyo labda tunakutana na vikwazo vidogo vidogo, lakini uwe bora zaidi ya hapa ambapo tupo tuna ushirikiano umeendelea kudumu.